Tulishana baada ya mke wake tu kutufumania, lakini haikuwa hivyo. Yaani sikutaka kuendelea naye kwa sababu yani sipendi mambo mengi, si unajua. Atajiuliza kwa nini kanga ana madoadoa tena. Njoo taratibu shoga yangu, mimi mwenyewe nishachanganyikiwa. Dawa za kuoga nishakunywa, dawa za kunywa nishaoga, wewe uogopi? Hivyo yani una Kitutu TZ unakutana na mimi sina baya. Nimenyooka kama rula, kama unavyoniona. Sijapaka makeup lakini pambe vipi? Tazama Max Media, Max Media hawana mbambamba, so shida zao, niko nao hapa. Yaani wenyewe kokote unapotaka wanakufuata. Sema wote ni kicheko. Max Media.
Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Max Media for better.
Dada, mambo
Poa, mambo.
fresh tumzima.
Mzima.
Umependeza?
We tena. Kwa sura gani hata makeup sijapaka?
Si
Na mmejua kunishtukiza jamani. Niambie.
safi tu vipi?
Poa za kwako.
Poa, tungependa ujitambulishe kwa wapenzi watazamaji wa Max Media. Unaitwa nani?
Okay. Kwanza mimi sio Safinashi tena jamani. Hilo Safinashi naomba niliue. Mimi naitwa Kitutu. Yaani jina langu mimi Kitutu, sina mbambamba, sio shida zangu. Kwa mimi naitwa Kitutu jamani, wapenzi watazamaji.
Sio shida zako.
Sio shida zangu.
Okay, Kitutu, tumekuona umekuwa unafanya maigizo mengi mtandaoni. Lakini kwa sasa nataka kwanza uitambulishe kazi yako kwa sasa unaoifanya, project yako ambayo sasa hizi sasa imeshika sana nafasi.
Mimi jamani, naangalia huko au naangalia kwako? Mambo mageni haya. Jamani, mimi naitwa Kitutu. Kwa wanaonijua mnanijua, kwa msionijua ndo najitambulisha hivyo. Mimi naitwa Kitutu. Jamani, hapa ni Uswahilini, kwa hiyo msishangae mara bajaji mara bodaboda. Mimi naitwa Kitutu jamani, nafanya kazi zangu kwenye mitandao ya kijamii. Wengine wanasema media, na akaunti yangu ya YouTube ambayo inafanya vizuri kabisa sasa hivi. Ukiingia kwenye akaunti yangu ukiandika tu Kitutu TZ unakutana na mimi, sina baya. Nimenyooka kama rula, kama unavyoniona. Sijapaka makeup lakini pambe vipi?
Umependeza. Haya, sawa, tunashukuru. Kitutu, kazi yako ilianzia wapi? Sababu tumekuja kukujua muda sio mrefu sana, lakini inaonekana umeanza kazi muda mrefu.
Ya, mimi nimeanza kazi muda mrefu, nimeanzia kazi kwetu Tabora, nimetoka Tabora nimeenda Mwanza, nimekutana na kina Saladini huko, kina Juli Taxi. Nimetoka huko ndo nikajisogeza sogeza mjini tena. Manake utafanya mambo yako yote lakini bila kuja jijini Dar es Salaam, jamani tusidanganyane. Yaani wewe ukafanye sanaa zako Kigoma wapi lakini bila kuja Dar utachelewa sana. Kwa mimi nimefanya kazi zangu mikoani, lakini nilivyokuja Dar es Salaam Mwenyezi Mungu akanijalia jamani, mpaka hivi nimefika hapa. Leo naitwa Kitutu na akaunti yangu mwenyewe, sina meneja jamani, sina mtu anayenisimamia, najisimamia mwenyewe. Masponsa karibuni sana.
Okay, asante sana. Sasa tungependa turudi nyuma kabisa, kazi yako kabla kazi ya comedy kwanza, ulikuwa unafanya nini mwanzo?
Sawa, mimi kabla ya kazi ya comedy nimefanya serious movie. Nimefanya movie nyingi sana, nimefanya tamthilia, nimefanya Mama Kimbo, nimefanya Pazia, nimefanya movie nyingi, na nimefanya movie moja na Shamsa Ford inaitwa Mother House. Nimefanya movie nyingi sana, nimefanya movie na marehemu Mzee Majuto, lakini kwa bahati nzuri au niseme kwa bahati mbaya sikuwahi kutoka huko kote, ila nimekuja kutoka kupitia kazi yangu hii nilofungua ya YouTube ya Kitutu TZ, ndio imenifanya nimejulikana kwa muda mfupi na watu wamependa kazi yangu. Kama hivi nyewe mmependa na mmenitafuta, mmekuja kunioji pambe tu.
Na kazi zote umefanyia jijini Dar es Salaam?
Ya, mi kazi zangu zote nimefanyia hapa Dar es Salaam kwa kweli. Sijawahi kufanya kazi mkoani ikatoka, nisiwe muongo. Kazi zangu zilizo trendi nimefanya hapa Dar es Salaam, zimeonekana kwa walioona, waliona, kwa wasioona ndo imetoka. Lakini Kitutu ndo amenifanya nijulikane jamani. Kitutu amenileta mjini.
Okay, sasa tumeona kwamba karakta yako ambayo ya uigizaji kwa sasa inajikita zaidi uswazi, yani ni kama dada uliokulia uswazi. Lakini kabla tujafika huko kwenye sanaa, kabla na nini na ulikuwa ni nani kabla ya kuanza sanaa yoyote?
Kabla ya sanaa mimi nilikuwa nafanya kazi zangu za, nilifungua kibanda. Nilikuwa na kibanda cha kucha. Nilikuwa na vijana wangu wawili watatu, lakini vijana wa kucha wanavyosumbua, mara rangi imeganda, mara kucha zimeisha. Nikaona aka ya kazi gani, bora nikakomae na sanaa.
Nikafunga kibanda, nikarudisha vifaa, nikaendelea na sanaa yangu, lakini kazi nilikuwa najishughulisha nayo ndio hiyo.
Ulikuwa unajishughulisha Tabora, Mwanza au hapa Dar es Salaam?
Hapa Dar es Salaam Kinondoni B pale.
Okay, maisha kwa ujumla ya nyuma ya kwako, unaweza kutuelezea kidogo labda elimu yako?
Hey, swala la elimu tena. Baba umeenda kwenye elimu, unataka kunizalilisha mbele ya wapenzi watazamaji. Jamani mimi nimesoma, japo sijasoma sana. Kiingereza sio majaliwa yangu. Sijui Kiingereza lakini najitahidi tahidi kama mnavyoniona jamani. Ehe, yes, no, how are you? I'm fine, very good. So shida zangu. Kwa hiyo hivi mnavyoniona jamani, mimi nimesoma elimu yangu ya kunitosha mie mwenyewe, najua kusoma na kuandika. Tusije tukazalilishana jamani, tukaanza kukutana barabarani kwa tukaongeshana Kiingereza. Mimi sio kweli, sielewi chochote. Niwaambie ukweli tu wapenzi watazamaji, Kitutu mimi niko pambe vipi? Kiswahili ndo majaliwa yangu, Kiingereza hapana.
Okay. Na tumekuwa tukijiuliza zile clips zako, nini hasa huwa kinakuwa kinakuinspire, kinakuhamasisha mpaka unazitunga vile zinavyoonekana? Kwa mfano kuna ile moja cheza na mimi, hebu unaweza ukatupa kidogo?
Zile clip zangu za TikTok. Jamani, kwanza mimi umaarufu wangu umeanzia TikTok jamani. Kwa hiyo kuna clip zangu za TikTok ambazo zimesambaa sana. Cheza na mimi bibi, usicheze na mtoto wangu. Hivyo na nyingine nyingi nyingi nyingi. Zile zimetokana na mimi kuenda kukutana na vitu mbalimbali kwa sababu mimi huwa natembea. Ya, natembea sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutafuta content. Kwa hiyo nikienda sehemu nikikutana na matukio kama yale, unakuta mtu anamsema mtoto wa mwanamke mwenzie wakati hata kizazi hana, hajawahi kuzaa, au ukute hajawahi bado kujaliwa kupata mtoto, anamsema mtoto wa mwanamke mwenzie vipi? Kwa hiyo sasa jamani, hiyo cheza na mimi usicheze na mtoto wangu ni vitu ambavyo nimekutana navyo. Kuna wale watu ambao wanatembea na wanaume za watu, alafu na wewe kumbe huyo huyo mume wa mtu na wewe umemuiba. Kwa hiyo mimi na wewe wote tunaiba mume wa mtu. Kwa hiyo unakuta mtu anakuambia, na nikimjua anayetembea na bwana wangu atajiuliza kwa nini kanga ana madoadoa tena, njoo taratibu shoga yangu, mimi mwenyewe nishachanganyikiwa. Dawa za kuoga nishakunywa, dawa za kunywa nishaoga, wewe uogopi? Hivyo yani unakuta wewe mwenyewe umeiba mume wa mtu, alafu tena naona nataka unifuate mimi, alafu nimejipanga vipi? Sio shida zangu.
Msanii kama msanii unajua unamlika jamii, lakini haya mambo wewe mwenyewe umewahi kuyapitia? Mume wa mtu, kuiba mume wa mtu, au ni ubunifu tu?
Hapana, kwa kweli sio ubunifu. Kwani kuna mtu ambaye jamani hajawahi kutembea na mume wa mtu? Tusidanganyane. Kutembea naye, lakini sio wengi. Mmoja tu, na ni kwa sababu tu ya mambo ya hapa na pale, tunajua. Kwa hiyo nimekuta kwa wengine, lakini na mimi nilidanki danki kidogo, sio mbaya.
Na ilikuwaje? Labda unaweza ukashare na sisi kidogo situation, mliishanaje?
Tulishana baada ya mke wake tu kutufumania, lakini haikuwa hivyo. Yaani sikutaka kuendelea naye kwa sababu yani sipendi mambo mengi, si unajua?
Kwamba umewahi kufumania ile fumanivu pap,
Kaka, mbona kama unarudia rudia? Si nimekwambia tayari nishai kufumaniwa, wanataka paka wakalili kule sasa waanze kuchukua clip waanze kuzitembeza. Tembezeni tu jamani. Mimi aibu sio majaliwa yangu.
tupe experience kidogo hapo, ilikuwaje kwaje siku hiyo?
Kwa kweli mtuache tu bwana.
Sasa tuiruke hiyo.
Tuiruke tu kwa kweli.
Unamwogopa mke wako?
Hapana, hasa si vitu ambavyo vilishawahi kupita. Unajua kila siku kazi siku zinazozidi kwenda, unatakiwa uangalie vitu vya mbele, hutakiwi kuwa unarudia rudia vitu.
Okay, sasa kazi zako kwa sasa umesema huna manager. Je, kuna mtu ambaye anakuwa anakusaidia labda ku finance, yani kulipia kazi, kwa sababu unajua zina gharama zake,
Kulipia nini labda?
kulipia kila kitu unachofanya katika akaunti yako, yani kuanzia video, kushuti mpaka kuja kuziupload?
Hapana, mimi kiukweli hakuna mtu anayenisaidia, lakini kuna watu ambao wananisapoti ambao ni Twins Nation, ndo niko nao nafanya nao kazi, lakini hakuna mtu yoyote ambaye ananisapoti. Nguvu zangu mwenyewe, napambana mwenyewe, nahangaika mwenyewe kama nilivyokuambia. Kwa hiyo ninafanya kazi na Twins Nation, ni watu ambao tunashauriana vitu vingi, Kitutu usifanye hichi, fanya hichi, usifanye hichi, fanya hichi, hivyo.
Okay. Na Uswazi, una experience ya kuishi sana Uswazi kwa sababu kazi zako nyingi zimekuwa hivyo.
Mimi nina experience kwa kweli ya kuishi Uswazi, kwa sababu Uswazi nimeishi Mwananyamala, nimeishi Mwananyamala Kisiwani, nimeishi Mwananyamala Mchangani, nimeishi Mwananyamala. Yaani experience ya Uswazi kwa kweli ninayo. Tena ninayo jamani sana.
Kuna watu ambao ni watu wa mjini sana, yani Uswazi hawakujui. Unaweza kushare nao experience kukoje Uswazi, yani na ukitaka uendane na maisha ya Uswazi nitakuwa uwaje?
Sawa. Mimi nachotaka kuambia jamani, Mboga Saba kama mnanisikia, Mama's Boy huko mlipo kama mnanisikia jamani. Maisha ya uswahilini msiwe mnayakwepa sana kwa sababu maisha yanabadilika. Leo hii wewe unajiona mama's boy, lakini leo kesho kesho kutwa huna baba huna mama. Haya maisha lazima ukutane nayo. Kwa hiyo mwe mnatoka kidogo Masaki, Mbezi Beach, mnakuja kutembea tembea Mwananyamala kule, mnakuja kuipata nini? Idea, kwa sababu huku kwetu pambe vipi? Kwanza huku ukiwa na shilingi 700 umekula. Kuna mama mmoja anaitwa Mama Shida pale anauzauza utumbo, anauzauza viazi shilingi 100 200, chachandu kidogo ukipata kachumbari tumeishi. Kwa hiyo jamani, Mboga Saba mwe mnakuja huku kidogo mnatutembelea sisi watoto wa Uswahilini.
Kitu gani unachosema watu labda wanakimisi kukosa kuishi Uswahilini?
Kwa kweli kitu ambacho wanakimisi kwanza kabisa vanga. Vanga unalijua? Huku kwetu jamani haipiti siku mbili. Ngoma, mdundiko haipiti siku mbili huku kuna Baba ni kwanza hapa kidogo utaona kuna sehemu nimealikwa shughuli. Tunamaliza saa ngapi?
Muda sio mrefu.
Ah, sawa.
Na kitu gani labda kinakufurahisha mpaka unasema labda either ukipata hela utahama Uswazi au utaendelea kuishi?
Kwa kweli mimi nikipata hela Uswazi nitahama, ila nitakuwa nakuja kutembea. Kwa sababu sio kama maisha mazuri mimi siyapendi ndugu zangu, nayapenda sana tu, lakini ndio hivyo tena. Unakuta mambo yanakuwa hivi, lakini nitakuwa nakuja kutembea kwa sababu maisha ya Uswahilini yana raha yake jamani, asikwambie mtu. Unakuta mtu yuko kwenye gari lake anapita barabarani, akiona watu wamepita hapo tena ngoma zimekolea, mpasuo dela paka hapa, anachungulia, utakuja katika shingo bure. Kwa mwe mnakuja kutembea tembea jamani, mimi nitahama nikipata hela zangu sikai tena Uswahilini, nawishi kukaa zangu Masaki Masaki huko, na mimi niwe mtoto wa kitajiri, lakini Uswahilini kuhama moja kwa moja sio kweli.
Sasa Masaki Masaki, kama wewe ni mtoto wa kike sasa hivi ni star hivyo, sura hiyo unayo, uzuri unao, kuna madanga anaweza kukuhamisha. Unasemaje kabla wewe mwenyewe hujapata hela zako?
Nahama mapema. Ha, we nipate sponsor? Ah, nipangia nyumba. Nahama haraka sana. Alafu kitu usichokijua. Kwanza paka sasa hivi nateseka jamani. Maana nimepata jina hela sina. Kwa hiyo kinachonifanya nikiwa na 10,000 kangu na kabana bana hako nipande Bolt, maana ukipanda kwenye daladala ndo jamani jamani nishakuwa star mwenzi, nishakuwa maarufu. Kwa hiyo shida zangu ndugu yangu, ka Bolt nini? Najichanga changa, alhamdulillah. Sponsor kama atakuja kunipangia nyumba aje tu.
Kwa hiyo wewe kwako mapenzi ni pesa, mapenzi upendo?
Mapenzi. Jamani, mapenzi upendo. Mi kitu tu mimi najua kupenda.
Tukija wawili, mimi nina pesa, mwenzangu ana hela, ana upendo kwako.
Yaani mkija?
Mimi nina pesa.